Karibu sana mtazamaji wa Kidani, kwa mara nyingine tena tumekutana hapa. Jina langu ni Sauda Hussein na leo katika Kidani tutamwangalia mwanamke ambaye anafanya kazi za kuendesha magari makubwa, magari ya masafa marefu, magari ambayo yanatoka hapa Tanzania kuelekea huko katika nchi nyingine kama vile Congo, Zambia na kadhalika. Tafadhali usiondoke. Kama nilivyokuambia, leo tutakuwa na dada ambaye anafanya maajabu barabarani kwa maana ya dereva. Na sasa niko naye hapa, imebidi tutulie kwa sababu ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Niko naye hapa dada Monica, naye atatusimulia yale yote ambayo tunahitaji kuyasikia kutoka kwa dada huyu ambaye anafanya kazi ya kuendesha magari makubwa, malori yale ambayo yanasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea huko kwenye nchi za wenzetu. Habari yako Monica?
Habari nzuri, habari ya kazi?
Safi, za kwako?
Nzuri, za majukumu.
Salama, pole.
Asante.
Ulisoma wapi huko kwenye utoto wako?
Nilisoma shule ya msingi Isaka, baadaye nikahamishiwa shule ya msingi Togwang'olo. Baada ya hapo nikaenda shule ya sekondari Morogoro Sekondari. Ndio pale nimehitimu shule yangu mwaka 2009. Nimemaliza pale. Baada ya hapo ndo nikawepo mtaani, sikutaka kuendelea kwa sababu ndoto yangu mimi ilikuwa huku kwenye magari. Nikawepo nyumbani, ndo nikakutana na Mista. Baada ya kukutana na Mista, Mwenyezi Mungu akajalia nikapata ujauzito, nikawa nimetulia nimejifungua, lakini nikamwambia mimi ndoto yangu kubwa ni udereva. Hii kazi ambayo ulikuwa nayo sasa hivi haupo. Akaambia basi ngoja nirudi kwanza kwenye kazi, nikitulia tutakuwa tunatembea tunakufundisha. Nikamwambia sawa.
Kwa hiyo Misa ndo alikufundisha?
Alivyorudi mwanzo alinifundisha yeye, nilikuwa nasafiri naye sana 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 sana. Hadi ofisini kwao walikuwa wanafahamu. Wanaambia kwamba tani boy wako yuko wapi? Sababu kila alipokuwa akielekea nipo na mimi. Naona.
Wakati huo mtoto anabaki na nani sasa?
Alikuwa nyumbani Isaka Kahama.
Kwa kwenu nyinyi.
Kwa mamangu. Basi nimekaa, baadaye alipoona nania, safari tena zikapungua na yeye. Mimi sikukata tamaa, nikaeleza familia yangu kwa sababu familia yangu ilikuwa na moyo na anajua nini ninachokitafuta na ninachokuwa nakitaka. Wakaniambia kwamba nitafute chuo niende. Sasa mimi baada ya hapo nikaenda chuo VETA Chang'ombe, kuulizia VETA Chang'ombe, leseni ilikuwa sina. Wakati nafundishwa Mr. leseni ilikuwa sina. Wakaniambia huwezi kuja kusomea magari makubwa bila kupitia madogo. Nikaona tena kwanza gari ndogo hapo itakuwaje? Akaambia lakini unaweza ukaenda fani nyingine, unaweza ukaenda fani ya forklift. Pia nikaenda kusomea mambo ya forklift, operator wa mashine ya forklift. Kaja nikaenda tena chuo sasa kusomea magari makubwa. Nikaenda VETA nikasoma, karudi na juzi mwaka jana kwenye Benki Kuu ya Dunia iliyotoa mzamana kusomesha, udhamini wa kusomesha wanawake 100 madereva. Tuliapply tukafanyiwa test, nashukuru Mungu na mimi nikapita, nikasomea pale C1, C2 na C plane ya mabasi. Nilivutiwa sana kuendesha magari makubwa kwa sababu mama wangu pia alikuwa anafanya kazi ya magari, mume wangu Mister.
Nani? Okay.
Basi nikamwambia kwamba napenda. Sasa mwenyewe aliponiona kwanza mwanzo hakutaka, yani mwanzo alionyesha nia kunifundisha. Baadaye alipoona naelekea huko, kwa kweli yani kwa mwanaume kumruhusu mwanamke kazi hii yataka moyo sana. Lakini wanaume mimi nawasisitiza kwamba waruhusu wake zao kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine. Na mimi nashukuru pia sasa hivi amenielewa na ameniamini toka nilivyoingia, na amekuja kunionyesha nguvu, support kubwa sana. Na pia nashukuru familia yangu haikuniacha nyuma, ili ni support sana, yani familia yangu sana zaidi ya sana mpaka leo kwa kweli, bila kuwepo wao. Da, nashukuru sana, nashukuru sana familia yangu imenipa support kubwa.
Wewe kama mwanamke hasa pale ambapo unaenda kuomba kazi ya udereva, unafika ofisi unajitambulisha, mimi ni mwanamke naomba kazi ya udereva. Nini hasa huwa unakutana nacho?
Changamoto kubwa ni kutoaminika. Yaani wanajua kwamba wanawake hatuwezi. Kutoaminika. Unaenda pale bosi anakuambia, wewe kweli utaweza ile gari?
Wewe utaweza hivi? Huku hapo umeshatoka kule, wewe mwenyewe kwanza huwezi kuja barabarani kama huna uhakika na udereva wako. Sidhani jamani mabosi kama kuna mtu anatoka huko kuja kuomba kazi ya gari ambako bado hajaiva. Unaona? Kwa hiyo mimi nachotaka yani ni kuambia kwamba wao wanatuamini wanawake, wanawake tunaweza.
Kuna ofisi yote ulishawahi kwenda ukaomba kazi wakakukatalia kwa sababu tu wewe ni mwanamke?
Na kwa kweli ni mageti mengi, yani nashindwa hata kuyaelezea, ni mageti mengi.
Wanakataa kwa sababu wewe ni mwanamke.
Mwanamke na kuuliza tunaweza. Sehemu nyingine wanakuambia kabisa hatuajiri wanawake.
Kwa sababu
Wanakwambia, mwingine anakwambia mara ukibeba mimba zile siku za kukaa gari yangu itakaa huku. Kwa mfano kama hapa Simba, kutoka ukabeba mimba au ule muda wa kujifungua, kuna madereva wengine mtu anapewa gari yako daiwaka anaenda, ukimaliza kujifungua na siku, wiki, miezi yako hiyo mitatu, ukirudi kazini unaendelea na kazi.
na ukipata ujauzito unaweza kuendesha gari?
Ndiyo, naendesha gari mpaka miezi 6 au 7 mwishoni.
Kuna ambao wanafanya hivyo.
Ndiyo.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe kama mtoto wa kike barabarani kutoka hapa Dar unaelekea sijui Congo sijui wapi?
Kwa kweli sema tu kwa sababu ni utaratibu wa kampuni nimeukuta, na wewe kwa sababu unatafuta riziki unabidi ukubaliane na hizo kanuni, lakini kutembea kwenye gari peke yako ni kujiziki sana ni. Kwa mfano mimi yani nilishawahi kuumwa, nilikuwa natoka Congo Kamoto kufika Kasumbalesa, boda ya Congo na Zambia. Homa kali sana ilinikamata mpaka nikashindwa kuendesha gari. Unaona? Nikashindwa kuendesha gari. Sasa nikachukulia kwa mfano ndio ningekuta niko polini, niko sehemu ambayo kwamba hakuna msaada, kwamba ningefanya nini? Kwa hiyo mimi nachoshauri kama mabosi wana uwezo, kuna wanawake wengine pia kweli hawapendi kutembea na vijana, lakini kwa mimi binafsi nilikuwa nashauri vijana tungekuwa tunapewa, kwa sababu kuna kazi zingine yani kuna changamoto zingine, kuna malazi, kuna kuumwa, kuna kufanyaje, lakini ukiwa na mwenzako kijana anaweza akakusaidia.
Yaani huko mkifika wanaume wanakuwa ni wengi kuliko wanawake. Namna gani mnaishi nao huko ambako mnakutana kwenye vituo sasa ambapo labda mnakuwa kwenye foleni ya kukaguliwa nini? Namna gani mnaishi nao? Namna gani wanakuchukulia wewe?
Kwa kweli nashukuru Mungu wanakuwa wanatujali. Kwa mimi kwa kweli sijawahi kuona dosari yoyote. Wananijali. Sasa nyingine wanakunipikia, wananipikia. Wananiita dada njoo, yani wananidekeza, yani ile wananipa kipaumbele yani sana, yani kwa kweli, yani wanaonyesha upendo mkubwa sana kiukweli.
Sasa hivi watu mnafanya kazi kwa malengo. Malengo yako ni nini hasa?
Kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa na kuwa na gari zangu baadhi za kusimamia mjini hapa, kama sio Costa basi huu baizi au Bolt hata 2 3 niwe nazo.
Au lori kabisa?
Au lori inshallah Mwenyezi Mungu akija.
Aina yenu ya kazi haijawahi kuzua mgogoro wowote kati yenu?
Hapana, mkishaaminiana. Maisha sasa hivi ni kuaminiana.
Kwa hiyo unamwacha shemeji mwezi.
Kabisa, yani namwamini kabisa. Kama sisi tunaenda kule Kamoto ni siku 40, siku 30 unakuwa umerudi, kama kutakuwa hamna foleni au jamu ya kushusha mzigo. Maana saa nyingine unakutana kule na magari kibao kushusha foleni, muda unakuwa kama hamna foleni, kuna migodi mingine unafika na kushusha. Ila kuna migodi mingine ukifika unakaa, na ile kuna migodi mingine ukienda kupakia unakaa siku nyingi kusubiri document. Na kuna migodi mingine ukifika ukipakia siku 3 siku 4 document imetoka, unaanza safari ya kurudi. Kwa hiyo kuanzia siku 30, wengine mpaka 25 wanatumia kama wanakuwa hamna gari nzima imetembea salama na kurudi salama.
Okay.
Mwanaume akiamua kukusaliti au akiamua kufanyia maovu, hata upo naye unatoka sasa hivi asubuhi unarudi nyumbani kila siku, kama tabia yake tabia yake sio nzuri, lazima atafika, atakudanganya nimechelewa kazini, atapita kwenye mambo yake, au atakwambia nimelala kazini, au kuna emergency imetokea kazini. Kwa hiyo maisha sasa hivi kuaminiana, sasa hivi tunatafuta pesa.
Kwanza kwa mara ya kwanza uliendesha gari peke yako lini?
Kwanza nilitetemeka, maana yake walikuwa wananitisha njia Zambia, Zambia, Congo. Congo kuna watoto wa mbwa kweli kule Congo. I say Congo ni yani, ukienda salama ukarudi salama ni jambo la kumshukuru Mungu kule kwa kweli. Yani kwanza mwenyewe ukishafika kule nafsi kwanza inabadilika. Yani unajisikia da, sijui unaenda sehemu gani. Unaona? Walikuwa wanatisha sana Congo, Zambia. Alafu ukifikiria njia ile mimi nilikuwa sijawahi kupita. Nikamkabidhi Mungu nikaenda.
Unaona, na siku ambayo sitaweza kuisahau ni siku ambayo ni kidengela kile kilidondoka afu nikiwa polini. Hiyo siku siwezi kuisahau.
Kidengela ni kinini?
Kile kitela kidogo kile nyuma ya gari yangu
Aha.
kilidondoka nikiwa Zambia Isoka, nimeshatoka mjini nipo kule polini. Aisee, hiyo siku sitoweza kuisahau kwa kweli.
Ilikuwaje, ukafanyaje?
Yaani nikilikuwa kimekatika kwenye lock yake. Sasa sikukagua kwa muda huo na kulikuwa na njia ya mashimo mengi sana. Kwa hiyo nilivyofika kwenye ndo napandisha tu naanza ile lami. Kikaachia, kwa hiyo kikajipiga kikajibindua hivi. Nisimamisha gari hapo hapo, nikapaki, nikasubiria, nikaja nikafungiwa, nikaendelea na safari. Wakanisaidia kukinyanyua.
Matukio mengine ambayo ulihadithiwa kwamba Congo itakuwa hivi ama Zambia itakuwa hivi na ulivyofika kweli ukayaona ni yapi ambayo yanatishia kwa wewe mtoto wa kike?
Ni kwa mfano ukiwa unatoka Kasumbalesa unaelekea Congo Lubumbashi, kuna sehemu moja Kanyaka, unasema dereva wote wanapafahamu. Pale kulikuwa na watoto wanaitwa toa mbwa, yani wakiukuta kioo hivi kwanza ukishusha. Saa nyingine wanakuja kukaa hapo mlangoni kwako, inabidi utie loki kama ufunge kabisa na funguo mlango wako wa gari na kule ujilokie mpaka unavyoingia sehemu ya kwenda kugonga hiyo. Kuna sehemu ya kuingia parking hiyo, unaingia ndo ugonge pale document ndo utoke. Pale kulikuwa na wale watoto, yani saa nyingine wanakupasulia, wanakujia na mapanga, wanafanyia, yani walikuwa vurugu vurugu, wanakuibia. Unaweza kuwa unatembea wanavunja toolbox, unaona. Mimi mashauri kunishia tu jiwe moja wakapasua site mila basi. Unaona, maana lengo lao ni kwamba usimame wakuibia, waingie kwenye gari waibe kila kitu.
Najua nyinyi mnafanya kazi nje ya nchi, kwa hiyo ina maana kule wanazungumza lugha nyingine. Mnawasiliana nao vipi? Changamoto ya lugha ikoje?
Na kwa kweli changamoto ya lugha hicho kipengele. Kama ndio hivyo Kiingereza cha kunywea maji hivyo hivyo unaongea nao. Saa nyingine sasa na wenyewe Kiingereza wakijui. Kama Kongo wanajua Kifaransa. Na Kiswahili chao, sema Kiswahili chao hivyo, yani mnaongea, mnaelewana hivyo hivyo, lakini sio kivile.
Ugumu wa kazi wako uko wapi?
Kwa kweli hamna ugumu wote. Ni kama vile kazi hii ni kama vile kazi nyingine. Wengi tu wanaogopa labda kwa sababu ya ukubwa wa gari. Lakini mimi nahisi kwamba hapa hakuna kazi nyepesi. Hata nahisi hata kazi yako hii ya utangazaji pia ina changamoto yake tena na ugumu wake saa nyingine. Kwa mfano mimi mwenyewe naona hii kazi kwako ni, yani kazi hii kwangu mimi wewe siwezi, ni ngumu sana.
Kwa nini?
Sina maana kwambia kila kazi ina ugumu wake, yani lakini sio kwamba useme uogope tu kwamba hii ngumu siwezi, hapana. Kikubwa ni kujiamini tu.
Kwa hiyo wewe kazi yako kama kumsukuma mlevi vile.
Yani sana. Kwanza nikikaa kwenye steering najisikia happy kabisa. Yaani kwa barabarani la sana kwa kweli.
Unajisikiaje yani?
Yaani najisikia raha. Mwingine unakuta mama akwambia au mtu mwingine, yani nimependa jinsi unavyofanya, napenda jinsi unavyopambana. Yaani ni mtu ila mtu unakuta mtu anakutia moyo, anakutia nguvu, yani usikate tamaa ya kupambana.
Ulishakutana na wanawake wengine ama mtu mwingine yote akakwambia kitu chochote kilichokufanya ujisikie vibaya wewe kuchagua kazi hiyo?
Hapana, maanake wanaoongea yote ya kawaida. Sasa kwa mfano mtu uniambia kwamba wewe mamako unamwachia nani? Mamako atakuwa na wanawake wengi. Sasa yani hiyo ni swala la kawaida, maanake mwanaume kama akiamua kuwa na wanawake wengi ni anaamua. Hata mwanamke ukiamua kuwa na wanaume wengi ni una maamuzi yako mwenyewe. Kikubwa heshima inakuwepo, haja kuonyeshea, maisha yanaendelea.
Najua nyie mna usafiri umbali mrefu na pia kuna mambo ya usalama barabarani. Ikoje hiyo na hasa kwenye nchi yetu sisi na nchi za wenzetu? Tofauti ikoje?
Kwa nchi nani, kwenye nchi yetu kwa kweli, kama gari yako imekamilika vibali vyote na unafuata taratibu za usalama barabarani, kwa mfano kama spidi, sehemu ya spidi 50 au sehemu ya spidi 80 uvuki, mimi naona sasa hivi usalama barabarani yani wako vizuri, yani hakuna changamoto. Sijui kwa watoto wa kiume, lakini kwa sisi watoto wa kike kwa kweli sidhani hakuna. Ila kwa upande wa Zambia, aisee, kule kuna changamoto sana. Changamoto upande wa Zambia. Unaona?
Wanafanyaje? Kuna nini hasa?
Unakuta tu saa nyingine yani kule nchi ya kule wenzetu, sijui kwa sababu wanapenda pesa sana au inakuwaje, sijajua kwa kweli. Lakini kule yani kuna sehemu huwezi kupita bila hela.
Unaona, utapambana, utaongea. Kwa mfano kama mimi kuna siku nishafika Chinsali pale upande wa Zambia, muda wa saa 1 nimepaki gari langu, nimeingia kupaki gari, unapita kwanza beli ya polisi. Waling'ang'ania COMESA, wakasema COMESA feki, mpaka tukapiga huku simu Tanzania ofisini kwangu kwa WhatsApp. Unaona, wakaongea na insurance, wakaambia hapana, hii COMESA original. Nikawatumia namba ya COMESA yangu, wakasema hii COMESA original, lakini maaskari bado askari aling'ang'ania mpaka saa 8 usiku nipo pale nimekaa na baridi pale. Nikatoka pale nikamwambia basi mimi naomba nikapumzike. Nikarudi zangu kupumzika kwa gari, wakaambia saa 12 nirudi. Nikarudi saa 12 asubuhi. Nikamwambia sasa kama nitashindikanika basi mimi nipo lazima kupaki gari, rudisheni hiyo insurance Tunduma, maana walikuwa mpaka irudishe Tunduma. Wakasema hamna, wewe jiongeze kuanzia usiku unashindwa kujiongeza. Nikamwambia mimi sina pesa. Unaona? Kaka baadaye nikaamua tu nitoe hiyo hela 50 kwacha, maana walikuwa wameanzia mbali sana, walikuwa wameanzia 10,000 ya kwao, unaona. Nikashuka nao mpaka hiyo 50 kwacha, nikamwambia zaidi hapo sina, hamna, basi rudisheni nani Tunduma. Wakawa wamenipa, nikaondoka. Sasa hapo walikuwa wameshanipotezea muda wangu, muda wa kulala, nimelala usiku karibia saa 9 hiyo. Alafu tena hiyo saa 12 nikaamka kwa ajili ya kwenda kufuatilia dokumenti zangu, nimeenda ndo akanipa muda wa safari. Yaani kwa hiyo siku nitembea nimechoka sana. Yaani changamoto Zambia ni askari. Hapa na hapo belia, hapo na hapo belia. Yaani hata muda wa kutembea vizuri barabarani unakuwa hauna.
Kuna mtu mwingine anaweza akaona anaweza kaona hii kazi inalipa kiasi gani? Yaani kwa nini huyu dada ana ndoto za kuwa mfanyabiashara mkubwa? Kwa nini asifanye kitu kingine akawa akatimiza hizo ndoto zake za kuwa mfanyabiashara mkubwa? Ni kwa namna gani unaweza kumshawishi kwamba kazi hii inalipa na ana uwezo wa kufikia malengo yako haraka?
Kikubwa na Sauda nikwambie kitu. Yaani kwa mfano unaweza ukafanya kazi ya 100,000 kama hujajiwekea mikakati yako na malengo hauwezi kufanikiwa. Na unaweza ukafanya kazi ya 1,000,000 kama yaani mshahara 1,000,000 wa 100,000 akakuzidi, wa 1,000,000 mpaka mwisho wa mwezi mwingine unafika hana hata 10. Kikubwa ni kila kazi ukiamua kufanya kwa malengo. Na wengi wa madereva, sisi madereva asilimia kubwa, yaani ukija kumkamata dereva kwamba akiba yako, naomba uniambie akiba yako kwenye account, wengi hawana, kwa sababu anajua narudi kupakia hiyo, yaani uhakika wa hela upo kwamba narudi kupakia, narudi kupakia.
Kwa nini?
Sasa hivi zama kama hizo, yaani kwa mtu kama asiyekuwa na account, asiyekuwa na finance, sidhani kama sasa hivi wapo kwa wengi, lakini bado madereva wengine hawana akiba.
Sasa unamwambia nini mwanamke ambaye angependa kujifunza ama angependa kuendesha magari makubwa ama ana ndoto hizo lakini hajui wapi pa kuanzia?
Wanawake tunaweza, usife moyo, usipate mtu wa kukatisha tamaa. Mimi wakati naanza hapa nikatishwa sana tamaa sana. Kwa hiyo usichoke, kama kweli kitu unakipenda na una nia nacho, pambana. Unaona? Pambana, utaweza. Yaani kuwa kitu, weka nia, weka malengo na imani utashinda. Na hata kwa wanaume na asili, naombeni mruhusu wake zenu waingie kwenye hii tasnia jamani. Wamama karibuni. Kazi nzuri, nzuri sana. Tusaidiane maisha. Wengi wanaume wanaweka zana ile kwamba asilimia kubwa ya madereva wanapenda wake zao wakae ndani tu.
Kwa nini unafikiri?
Ni ile zana sio anajenga kwamba mwanamke akishika pesa kwamba dharau itakuwepo. Yaani hata saa nyingine mkiwepo kwenye parking, mmepaki labda hivi Kongo mnasubiria kushusha kupakia story. Yaani mimi siwezi kabisa kumruhusu mke wangu kuwa dereva. Hivi mimi mke wangu siwezi hata biashara kumruhusu. Mimi naambia jamani, kama anaweza kufanya biashara, mwache afanye biashara. Kama anapenda kuendesha gari, mruhusu aendeshe. Tena mfundishe, mpe wewe support. Maana yake maisha usijua leo na kesho kutwa. Wewe umezaa naye watoto, umepata shida au umetangulia mbele za haki, atuombei, lakini hiyo ipo. Mama anabaki anakaa, mama anabaki bila kuteteleka, analea familia yake bila kuteteleka. Anajua kabisa hapa familia yangu inaishi vipi, inakuwaje, naiendesha vipi. Tofauti na kwamba leo na kesho kutwa anaanza mwanzo, yani anaanza kunyanyuka kuanzia chini, kwamba aanze kushika wapi. Kwa hiyo mwanamke wote unayependa, karibu jiunge, karibu kwenye tasnia ya udereva. Wanawake sasa hivi tumeamka, tupo wengi sana wanawake.
Kuna lolote ambayo ungependa kuambia serikali, watu wa Tanzania, yoyote anayekuangalia hivi sasa?
Serikali, na kuja upande wa serikali, ninachoomba jamani, tuamini wanawake. Kwa mfano kama tuliotoka nayo NIT, kuna ambao wapo baadhi walioenda serikalini ambao wenye vyeti vizuri vya form 4. Unaona? Pia wanakuambia kwamba akifika kule bado mtu mwingine anakuambia kabisa, hivi mwanamke, tuna group letu wanawake madereva, unakuta hizi changamoto walishai kuuliza kwamba changamoto gani unapata kazini. Mwingine anakuambia mimi, unakuta bosi ananiuliza eti anasema huyu mwanamke kweli mimi ananipeka, huyu mwanamke anaendesha mpaka Dodoma, mpaka Mwanza, mimi sipandi gari yake, mimi sipandi hivi. Hapana, I say watuamini, na pia serikali itupe nafasi wengi wanawake. Wanawake tupo perfect kwenye kazi kwa kweli. Tunatunza magari, tunaendesha kwa spidi nzuri inayotakiwa, yani tunafuata sheria zote za barabarani kwa wanawake. Unaona? Kwa hiyo serikali tuamini, hata tutakuwa na vyeti vizuri, tuangaliwe uzoefu wa kazi wa barabarani, unaona, tupewe ajira. Ndio hivyo. Na kwenye makampuni binafsi, ombi langu mabosi watuamini, watupe kipaumbele wanawake. Tunaweza wamama jamani, hatupo nyuma, tutawatunzia magari yenu vizuri na tutaendesha magari yenu vizuri.
Ni kwa namna gani wewe unakwepa ajali barabarani?
Mimi muoga sana barabarani. Yaani ni kuwa na tahadhari. Ukiwepo barabarani unatakiwa uendeshe magari baadhi, yani gari la nyuma yako, uendeshe la mbele yako, muangalie na la kwako mwenyewe. Unaendesha magari matatu. Kwa hiyo unatakiwa usisogelee sana gari ili uione mbele kwamba nini kinachotokea pale mbele. Unaona, kuna wengine wanapenda kufuatana sana gari, yani zinaumana hivi kwamba yule wa mbele hata akifanya hivi haona pa kujitetea. Na spidi pia, mwendo kasi, unatakiwa ufuate spidi kampuni iliyokupangia, maana ni kampuni na kampuni. Kama mimi kampuni yangu spidi yangu mwisho 70, siruhusiwi kutembea zaidi ya hiyo. Labda ni dakika 5 naruhusiwa kutembea, labda nimeshuka down au na overtake nizidi 80, nisizidi pia 80. Ndio.
Baada ya kumsikia Monica na namna ambavyo alijifunza udereva, kufundishwa na mumewe na pia kwenda moja kwa moja VETA, nikaamua leo moja kwa moja kwenda VETA ili kuweza kujua zaidi kwa nini ni muhimu watu kwenda moja kwa moja kusomea VETA ama kwenda katika chuo hicho kusoma ili kuweza kupata cheti.
Hapa VETA tuna kozi nyingi sana na zimegawanyika katika makundi makuu mawili. Kozi ndefu, kwa maana kozi inaanzia miaka 2 hadi 3. Halafu kuna kozi fupi fupi ambazo zinaanzia wiki 2 kwa upande wa udereva mpaka miezi 4 hadi 6 kama tunapata watu maalum. Sasa kozi za muda mrefu ni kama kozi ya umeme majumbani, umeme wa viwandani, tuna ushonaji nguo, tuna umeme wa magari, tuna fundi bomba, tuna kozi za mapambo, tuna kozi za saluni, tuna kozi za madereva mbalimbali, kuanzia anayeanza kuendesha, kujifunza uendeshaji mpaka madereva wa magari ya malori ya mizigo na abiria. Kwa ufupi ni hizo, ila zinafika hadi 32. Kwa kozi ndefu tunachukua wote, lakini kwa mitaala yetu unatakiwa mtu ambaye amefikia elimu ya kidato cha 4. Ni kidato cha 4 kwa sababu mitaala tulionayo kwa sasa VETA ni ya Kiingereza. Kwa hiyo wanafunzi katika fani ya kozi ndefu miaka 2 mpaka 3. Miaka 2 tunatoa level 2, mwaka wa 3 anakuwa level 3. Hao tunataka wawe ni kidato cha 4. Katika kada yote tu amesoma art, science, tunawapokea. Huku ndo atajikuta anaingia labda maabara, anaingia fundi umeme, muungaji vyuo, fundi magari, anaingia fundi wa kompyuta ICT au mambo ya mashine za maofisini kama photocopy. Hao ni watu ambao wa kozi ndefu. Kozi fupi vigezo ni kujua kusoma na kuandika na akili timamu tu. Kwa upande wa udereva tunaongeza uono wa macho, kwa sababu jengo la macho na kusikia kwa udereva ni viungo muhimu sana.
Hivyo ndio vinaongezeka kwenye udereva. Ajue kusoma na kuandika, awe na uwezo wa kuona vizuri na kusikia. Dereva kwenda masafa marefu wamegawanyika katika maeneo mawili, dereva wa abiria na dereva wa magari ya mizigo. Sasa magari ya mizigo kozi yake, yule ambaye hajawa na uzoefu anasoma wiki 5. Huyu anatafuta leseni ya kuanzia kwenda kwenye magari ya mizigo haya tani 7 hadi tani 10. Akishakuwa na hiyo, anataka kwenda kwenye magari ya tani 30, anasoma wiki 2 tena. Anaweza akasomea semi truck au akasema rigid truck. Kwa hiyo hao tunaweka hivyo, na ndani ya masomo hayo wanapata mada tofauti tofauti mpaka za mambo ya kupata pasipoti, pasipoti ya local ya nchini, za international, yote zinakuwa humo. Na udereva wa kujihami ni kitu muhimu sana wanakuwa wanajifundisha. Kwa upande wa madereva wa abiria, maana inafanya biashara ya kuchukua wananchi kupeleka sehemu moja au nchi moja kwenda nchi nyingine, nao wanasoma wiki 2. Hawa wanasoma wiki 2 kwa maana kwamba wanakuwa wameshasoma udereva wa awali, na wengine wanasoma kwanza udereva wa magari ya mizigo, baadaye wanaingia kwenye udereva wa abiria. Kwa wanasoma wiki 2 kwa leseni ya C kavu. Lakini huwezi ukapata C kavu mpaka uanzie kwenye C1 au uwe na leseni ya malori E. Na uwezo ukapata leseni ya C1 mpaka uwe na leseni ya dereva wa magari ya tani 3.5 kushuka chini, daraja la dada D, tunaita kwa kifupi D, inakuwa ili unielewe vizuri nasema dada. Kwa hiyo mchanganuo uko hivyo.
Katika hilo, kaimu mkuu akasisitiza kwa nini wanawake wanapewa kipaumbele zaidi pale ambapo wanapohitimu mafunzo hayo ya udereva.
Mwitikio wa wanawake somehow sio mbaya sana kwa sasa, ni upo, lakini sio vile ilivyo. Bado wanajihisi kama ni kazi ya wanaume. Lakini kwa mwaka jana, mwaka huu tulikuwa nao mwezi wa tatu walimaliza kwenye malori. Lakini intake tulionao sasa hivi haina mwanamke hata mmoja. Tuna wanafunzi 32, ni wote wavulana wa malori. Sasa mwitikio unakuwepo na hawajaelewa kwamba ukiwa dereva mwanamke kazi utafuti, unatafutwa. Sababu sisi wanaomaliza wote wale tunajikuta wanachukuliwa. Kwa hiyo kama intake na wanawake tu unakuta mtu anataka mwanamke. Sasa hivi mimi na mtu anataka mwanamke mwenye leseni ya dada aliyekomaa, amfanyie shughuli zake tu, leseni ya D. Kwa maana kwamba wanawake kwenye fani ya udereva wanahitajika sana, ila wao hawajui, ila uwezo wanao. Kwanza kubwa wanasema wanaokuwa nao uaminifu. Cha pili ni makini sana wanapokuwa barabarani, yaani akishajua huwa si mtu wa haraka. Kwa hivyo vitu viwili wanasema magari yetu yanadumu. Tofauti na mwanaume anakuwa barabarani anaendesha, anawaza mambo mengine, anakuwa na mambo mengi. Mwanamke ana concentrate kwenye kitu kimoja. Hicho ni kitu ambacho wao wanasema wanaowaajiri. VETA mara nyingi tunawapima watu kwa uwezo wa kufanya kazi, sio kwa uwezo wa kuongea. Yaani awe anasema lakini anatenda kwa umahiri unaotakiwa. Sasa kinachofanyika VETA huwa tunatoa watu ndani ya miaka miwili mitatu, halafu kuna timu inapita kule kwa waajiri kuangalia, je, watu tunaowatoa VETA wana ubora unaotakiwa, wana mapungufu gani? Yale mapungufu kama yapo tunayachukua. Yale mapungufu yanayokuwepo yale tukiyachukua tunaboresha kulingana na mahitaji ya mwajiri alivyo. Kwa waajiri wote wa Tanzania huwa wanakuwa karibu sana na VETA kwa sababu ya kutafuta wanachokiongeza kule, sisi VETA tukipate tuwape wananchi waendane na wakati, kwa ajili ya ujuzi unabadilika, teknolojia inabadilika siku hadi siku. Kwa hiyo VETA wanapokwenda kwenye ajira wanakuwa wanaendana na mazingira ya sasa ya ajira, kwa kuwa huwa tunapita viwandani kuchukua teknolojia mpya tuweze kuingiza kwenye mifumo yetu ya mafunzo. Mzazi au mlezi kwa upande wa watoto wao wa kike, naweza nikawaambia kwanza, ujuzi unalipa.
Na tuondoke kwenye falsafa kwamba kuna kazi ambazo hizi ni za mdada tu, kwa maana ukiangalia huko nyuma masekretari wengi walikuwa ndio wanaona ni kazi za kina dada. Ukifuata takwimu za mafundi waliosoma zamani, wanawake ni wachache sana, tena kwenye kada ya umeme, kwingine hamna. Lakini kazi yoyote ya ujuzi inamstahiki mtu yoyote afanye. Kwa mfano hawa madereva hawa niliotoa mfano wanakubalika sana kwa sababu ya sifa nilizotaja hapo awali kwamba ni waaminifu na wanakuwa makini. Lakini vile vile mtu akiwa ni mwanamama fundi magari huwa hakai tena nyumbani, akimaliza tu anaajiriwa. Kwa sababu tena wanasema akiwa fundi magari mwanamke, kwanza sisi kwetu ni nafasi ya kuwavutia wateja kwamba tuna mtu ambaye ni mwanamke anafanya kazi ambazo zinahitaji kufanywa na za nguvu za mwanaume. Kwa hiyo ile inachangia kwamba wanawake kila eneo wanakubalika. Na ukiangalia wakati mwingine kina mama wengi wanatakiwa waingie hata kwenye hizi kazi za ufundi wa mabomba. Plumbing ni kazi ambayo mwanamke anaweza akaifanya, hahitaji nguvu kubwa wala hahitaji kwamba akiwa kazini atapoteza jinsia yake. Ufundi unajitegemea na ni skill inayojitegemea na ile jinsia iko pale pale. Kwa hiyo wazazi wajitahidi tu mtoto anachokitaka ampe, na watoto wapewe elimu kwamba elimu ya kuishi ya ujuzi si ufundi tu kusema kwamba mimi natakiwa niwe mtu wa secretary. Hapana. Ufundi ni pamoja na kuwa tumezama sana kwenye secretary sana na cherehani, lakini kuna ufundi mwingine unaweza kuwa mchonga vyuma, ukachonga vyuma vinavyotengeneza mitambo. Mwanamke anafanya, ni kazi inafanywa na mashine tu, yeye kazi yake ana seti, lakini ni wachache sana. Hiyo wengine wanakuwa wachache kwa sababu hawatambui kwamba hizi kazi tunaweza tukafanya na zipo duniani. Kwa hiyo mazingira mengine wanatakiwa wazazi nao wapitie, wapate vitu mbalimbali kwenye taasisi zetu za serikali, hasa hizi za ufundi VETA, ili waweze kuona kinachofundishwa VETA mwanangu anaweza akafanya. Sio kila mtu unawaza tu aende akasome mpaka afike ulikopita wewe. System ya mafunzo ni pana sana, na ujuzi wa ufundi ndio unakuwa dira katika nchi yetu na ndio inahitajika. Viwanda tuwezi tukaendesha wanaume tu, na kina mama wanahitajika, lakini wenye ujuzi. Sababu ya kuona wanawake hawaweziwezi kwenye jamii yetu sisi ya Kitanzania, tuseme wa Kiafrika, ni mila tu tulizojiwekea, tulizokuwa nazo, kwamba mwanamke tulishampa grade fulani katika vichwa vyetu, na hiyo grade ina exist mpaka leo, inaendelea mpaka leo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutoka tuliko huko kwenye mila na kuangalia uwezo. Mwanamke akiharibu unasema kwa sababu ni mwanamke. Mwanaume akiharibu unasema bahati mbaya. Unaona tofauti ya majibu, lakini wote wameharibu kitu kile kile. Huyu unasema kwa sababu ni mwanamke, huyu unasema bahati mbaya. Kwa sababu huyu unajua anaweza. Yaani umejiwekea ethic kichwani kwamba huyu lazima afanye. Kama hawezi kufanya huyu mwanaume ni bahati mbaya. Huyu mwanamke hawezi. Akifanya, akitenda unavyoona, unaona kama anakudanganya, amekushangaza, wakati ni mwanadamu mwenye viungo sahihi na akili sahihi. Mara ngapi wanawake wana score high kwenye mashule? Hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo ukivipima, unaona mwanamke anaweza. Ni ile tafsiri tu tuliojiwekea kimila tuliokuwa nayo. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba hiyo ethic wa Tanzania tutoke huko, tuje kwenye umahiri. Competence ya mtu ndio muinue mtu, sio jinsia ya mtu.
Lakini akamaliza kwa kuwapa neno wale wote ama wazazi ama walezi wanaopeleka watoto wao katika chuo hicho.
Ushauri wangu mimi kwa Watanzania, tuitambue VETA vizuri. Tusichukulie VETA ni sehemu ya kuleta mtu aliyeshindikana. Chukulie VETA ni sehemu ya kumleta mtu ili apate ujuzi. Mtu aliyeshindikana kwa tabia za sisi wa Tanzania ni mtu ambaye mzazi ameona hana pa kumpeleka katika taaluma, kwa anaona bora nimpeleke VETA tu. No. Kwa maana njia yote ya shule imeshindikana, anaona ngoja nimpeleke VETA. VETA ukimleta mtoto hivyo unaweza katoka kama alivyokuja, unawapa walimu wakati mgumu. Lakini mlete mtoto VETA kwa maana kwamba anampeleka apate ujuzi. So kafeli kule, imeshindikana, tabia zake mbaya, nampeleka VETA ili apate ujuzi niweze kuwa naye.
Kwa mfano sisi kuna wazazi wanaletaga VETA watoto, kama mmepita pita huko, kuna wazazi wanaleta watoto ambao wana matatizo ya mtimbio wa ubongo, si ndio? Wanakaa hapa wanasoma na wanatoka wanatengeneza kitu. Unaweza ukaamini? Kwa maana mwanadamu anaweza akabadilika kulingana na mazingira yake. Sasa wale watu wanaokuwa na watoto zao kule, ni vizuri wawape maelekezo mapema. Mchapuo wa elimu Tanzania kuna sekondari, kuna vocational. Sasa wewe unataka wapi? Nataka sekondari. Baada ya sekondari unataka uwe nani? Niwe hivi hivi. Mtoto aende anajua. Sio mtoto anafikia form 4 kamaliza, unaambia unataka kuwa nani ajue. Basi ngoja nikupeleke tu VETA. Hapana. Hapo utampeleka kwenye njia ambayo si sahihi ya ule mwanao. Apate elimu kwanza. Na VETA tupokee watu ambao wanahitaji kupata ujuzi. Taifa litaenda vizuri.
Matumaini yangu umemsikia na mimi sina la kuongeza katika hilo. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea. Na mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi tumerejea hapa na sasa tunaenda katika Kibubu. Leo Kibubu tuna nini? Tafadhali msikilize Coach Basanga.
Sehemu ingine ambayo fedha imejificha ni sehemu ya kazi. Kwenye kazi kuna fedha, lakini kule kwenye kazi imejificha fedha. Sasa kuna kitu nataka unielewe hapa. Kuna tofauti kati ya kazi na ajira. Fedha imejificha kwenye kazi. Unaweza ukakosa ajira, lakini huwezi kukosa kazi. Kazi ni kitu chochote ambacho unachoweza kukifanya halafu kikakuingizia riziki, hiyo ni kazi, au kikakuingizia fedha, hiyo ni kazi. Kwa hiyo kama unataka fedha, tafuta kitu chochote ambacho unaweza kukifanya halafu kile kitu kikakuingizia fedha. Na kila mtu anapaswa kufanya kazi ili aweze kupata fedha. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba mimi sina kazi ya kufanya. Kutokuwa na kazi ya kufanya maana yake unashindwa kujitambua hata ndani yako una kitu gani, ndani yako una nini, ndani yako unaweza nini. Haiwezekani uwe una uwezo mzuri wa kupika alafu useme sina kazi ya kufanya. Haiwezekani uwe una uwezo mzuri wa kudeki nyumba alafu useme sina kazi ya kufanya. Haiwezekani uwe una elimu au taaluma fulani alafu useme sina kazi ya kufanya. Una uwezo wa kutafuta au kufanya kazi kulingana na kitu unachokijua, kulingana na kitu unachokiweza na kulingana na kitu ambacho una elimu nacho. Kwa mfano, leo unaweza ukawa na taaluma labda ya marketing, lakini hauna kazi ya kufanya. Unaweza ukaenda kwenye kampuni moja halafu ukawaambia wale wenye kampuni kwamba mimi nataka kujitolea kwenye kampuni yetu, kwenye kampuni yenu. Sio lazima waanze kukulipa, lakini ukaomba kujitolea. Wanapokupa nafasi ya kujitolea, ukafanya kazi kwa ubora mkubwa sana, ukafanya kazi kwa nguvu zako zote. Yani kama wenzako wanafika saa 1, wewe unafika saa 12. Kama wenzako wanatoka saa 11, wewe ukawa unatoka saa 12. Yani ukafanya kazi na ile kazi unayoifanya ikaletea impact kwenye ile kampuni ambayo umeenda kujitolea kufanya kazi. Na kuhakikishia, mwisho wa siku hakuna kitakachoepuka wewe kupata fedha kutoka kwenye ile kampuni. Changamoto ya watu wengi wanataka waende mahali, alafu ukifika pale mahali siku hiyo hiyo upate fedha, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini unaweza kwenda mahali ukaomba kujitolea, ukajitolea kwa nguvu zako zote, hata kama ni mwaka mmoja, hata kama ni miaka miwili, lakini baadaye utapata fedha, tena fedha nyingi sana ambazo haukutegemea kuzipata wakati uliopita. Kwa hiyo tafuta kazi, alafu fanya hiyo kazi kwa bidii kubwa sana na kwa uwezo mkubwa sana na kwa ubora wa hali ya juu sana. Mwisho wa siku hakuna kitakachokuepuka wewe zaidi ya watu kuweza kukupatia fedha. Kwa hiyo fedha imejificha kwenye kazi. Tafuta kazi, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa ubora na fedha itakufuata. Mimi naitwa Coach Basanga, Life Coach and Business Consultant. Usiache kuangalia Kidani kwa sababu mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa vipindi vingine. Asante.
Naam, tumerejea na tumemsikia Coach Basanga hapo akituelezea namna ambapo ama mahali ambapo pesa inapatikana. Bila kusahau kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako. Tafadhali tuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia simu hiyo ama kupitia namba hiyo. Tafadhali usipige simu, tuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba hiyo ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako. Na kwa kumalizia kidani chetu hii leo, tafadhali sikiliza simulizi hii naye Gilbert Johannes.
Berta Ringer, mwanamke wa kwanza kuendesha gari. Mnamo Mei 3 mwaka 1849, mwanamama Berta Ringer ambaye ni mtu wa kwanza kuendesha gari kwa umbali mrefu alizaliwa. Mnamo Julai 20, 1872, Berta Ringer aliolewa na Carl Benz na kufanikiwa kupata watoto watano, lakini kulingana na sheria ya Ujerumani, Berta alipoteza haki yake ya kisheria ya kuwa mwanamke mwekezaji. Berta alichangia muundo wa gari na kugundua maeneo kadhaa muhimu ambayo baadaye Carl aliyaboresha. Kama mwanamke, hakuruhusiwa kutajwa kama mvumbuzi kwa wakati huo. Mnamo Agosti 5, 1888, Berta Benz aliendesha gari kutoka Mannheim kwenda Pforzheim na wanawe Richard mwenye umri wa miaka 13 na Eugen mwenye umri wa miaka 15 bila kumwambia mumewe na bila idhini wala mamlaka yoyote, na hivyo kuwa mwanamke wa kwanza kuendesha gari kwa umbali mrefu. Ingawa kusudi kubwa la safari hiyo ilikuwa ni kumtembelea mama yake, Berta alikuwa na nia ya kumthibitishia mumewe ambaye alishindwa kuzingatia vya kutosha kutangaza uvumbuzi wake. Berta Benz alifariki katika nyumba yake huko Ladenburg mnamo 1944 na mumewe Carl Benz alifariki mnamo 1929, na sasa nyumba yake imeteuliwa kama nyumba ya kihistoria na inatumiwa kama kituo cha tafiti za kisayansi cha Gottlieb Daimler na Carl Benz Foundation, ambacho kinawaheshimu Berta na Carl Benz kwa majukumu yao katika historia ya magari duniani. Ili kukumbuka mchango wao katika historia ya magari, mnamo 2011 sinema ya runinga itwayo Carl and Berta kuhusu maisha ya Carl na Berta Benz ilitengenezwa. Vilevile, kwa heshima ya siku ya wanawake duniani, mnamo 2019 kampuni ya kisasa ya Daimler iliagiza tangazo la dakika 4 kuonesha safari ya Berta Benz.
Na baada ya kusikiliza simulizi hiyo naye Gilbert Johannes, nikushukuru sana wewe ambao ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na leo tunaishia hapa. Lakini pia kwa wale ambao wanaendelea kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656, bila kusahau wale wote ambao walinitumia message katika kipindi kilichopita ambacho tulikuwa naye Mama Victor pamoja naye mwanasheria kuhusiana na mambo yote ambayo yanahusiana na mirathi, mgawanyiko wa mali ama changamoto zote za ndoa. Ni kuhakikishie tu kwamba message nimezipata na tayari mwanasheria anazifanyia kazi, na tutakuwa naye hapa katika vipindi ambavyo vitakavyofuata vya Kidani. Kwa hiyo usikose kuangalia Kidani kila wiki ili kuweza kujua ni lini ambapo mwanasheria tutakuwa naye. Kushukuru sana sana sana, na mpaka siku nyingine tena. Kwa sasa, kwa heri.